Niambie, mambo ni aje?
Poa. Fresh.
Jana ulifika salama?
Hiyo namshukuru Mungu nifika salama. Sijui kwa upande wako.
Ni Mungu mwema. Na nilikuwa najiuliza kwa nini ulikuwa katika hali kama ile, na ndio maana hofu yangu ilikuwa hapo, nikataka kujua tu ulifika salama.
Kuna vitu tu ambavyo vinanifanya niwe katika hali kama ile, ila sio mbaya, nashukuru Mungu pia umenisaidia.
Vitu gani hivyo? Unajua sio vizuri kwa mwanamke kuwa katika hali kama ile, afu ukizingatia ulelewa, afu uko barabarani, unajua sio vizuri eh?
Ya, ni kweli.
Afu ulikuwa na simu, ulikuwa na mkoba, lolote lingeweza kutokea.
Ya, nadhani haitajirudia tena.
Kuna shida ulikuwa nayo?
Ya.
Unaweza ukaniambia labda ninaweza nikakupa msaada?
Kwanza sijajua jina lako.
Naitwa Max.
Max.
Yes.
Nashukuru kufahamu. Alafu nadhani mazingira sio sahihi ya kuongelea hivyo vitu.
Okay. Basi sawa, haina shida. Nafikiri ukiweka namba yako inaweza kuwa vizuri zaidi, maana nimepata shida kweli yani mpaka huyu jamaa alipopita tu nikaona da, kama Mungu mwema yani.
Sasa ungekuja tu nyumbani, hamna shida.
Ndugu yangu.
Kutokujali muda ndio chanzo cha kutokujali mapenzi yangu. Kwa nini umekuwa mtu wa kuniumiza kila wakati?
Neno msamaha, neno pekee linaweza kudumisha mapenzi yetu. Nimechelewa bahati mbaya mpenzi, naomba unisamehe.
Sitojali kuhusu msamaha wako, ila nataka ujue maumivu yaliyopo ndani ya moyo wangu. Sasa basi, nataka uvae viatu vyangu, alafu tuone kama utatembea.
Max, unamaanisha nini au una maana gani? Mbona nimeshakiri kosa langu, lakini bado sura yako inaonyesha bado una hasira na mimi. Kwa nini?
Kama niliweza kukupa kila unachokihitaji, nashindaje kukuacha kama sipati kile ninachokihitaji? Kwa nini unashindwa kunipa haki yangu? Au kuna mwanaume mwingine zaidi ya mimi?
Max, nakupenda, ila nataka ujue mambo mazuri hahitaji haraka.
Kwa nini unashindwa kuniambia ukweli kama kuna mwanaume mwingine ambaye unamtimizia haja zake tofauti na mimi?
Hapana Max, sio hivyo. Nina
Una mimba sio? Kuwa mwazi.
Hapana, sina maana hiyo. Nina maambukizi ya virusi vya ukimwi. Nishakuwa na mpenzi kabla. Umeniharibia maisha yangu na kunikatisha ndoto zangu. Kwani umeamua kunifanyia hivyo? Masho, umeniua wewe.
Mimi sidhani kama kuna kilichoharibika, kwa sababu mimi na wewe bado ni wazima hatujafa. Kinachotakiwa tu ni wewe kuanza kutumia dawa, kwa sababu mwenzako nishaanza kutumia muda mrefu.
Nilikuamini, nikakupa mwili wangu ukaufanya kama burudani kwako, lakini kumbe ulikusudia kuniua. Kwa nini umeamua kunifanyia hivi? Umenipa ukimwi.
I'm sorry. I'm sorry. Rudi ndani.
Acha niende.
Habari zako?
Sema kilichokuleta.
Irene, nimekufuata wewe. Najua una hasira sana, na kwa yote yaliyotokea nimejua kosa langu, ndio maana nimeamua kukufuata hapa nyumbani. Naomba tusahau yaliyopita. Naomba ili nirudi nyumbani tuendelee na maisha.
Mimi Irene nirudi kwako wewe Masho? Sahau. Hata watu watanishangaa. Kwa yote ulionifanyia umeona hatoshi, si ndio? Leo narudi eti rudi nyumbani mimi.
Lakini kwani wewe unaishi na watu au unaishi na mimi? Pia Irene, najua baina yangu mimi na wewe mapenzi bado yapo, mapenzi bado yanaishi. Ndio maana nimeamua nikufuate urudi nyumbani.
Sikiza nikwambie Masho, mapenzi yapo kwako wewe, sio kwangu mimi. Mimi siwezi kurudi kwako tena. Hivi umesahau tu ulionifanyia, si ndio? Wewe ni muuaji jinsi ulivyo na tabia yako ni vitu viwili tofauti. Wewe ulishaniua mimi, leo unaniambia nirudi kwako, nirudi kufanya nini Masho? Naomba ondoka.
Punguza hasira kwanza, punguza hasira kwanza.
Tena iwe mwanzo na mwisho kukanyaga hapa. Ole wako. Siku ukija nitakutia kelele za mwizi. Nilihisi akinipenda sana, lakini fikra zangu na zake zilikuwa tofauti. Nilikuwa nikimlazimisha tukacheki afya zetu, kumbe nilikumbuka shuka wakati kumesha kucha. Masho alipoteza maisha baada ya siku chache kuachana. Maxi, sitaki kupoteza kwenye maisha yangu. Sitaki kukua kwa ugonjwa nilionao. Naomba usiondoke.